Seme kwa kampeni hii na timu hii imeundwa hapa ni kwa sababu TFF tulikaa tukaona kuna changamoto katika eneo hilo. Lakini kwa nini tukasema tuwe na TAKUKURU? Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, wao ndio wana mamlaka ya kisheria ya kuchunguza. Yaani lazima tukubaliane kwamba hapa kulikuwa kuna vitu viwili, kuna taratibu za mpira wa miguu na kuna sheria za nchi kwenye kuchunguza. Kwa hiyo tukaona kwamba kikubwa cha kufanya cha kwanza, kama alivyosema mkurugenzi, ni lazima tuwe na kampeni, kwa sababu kampeni inalenga awareness, kuwaelimisha watu, kuwafanya watu wawe jasiri kutoa taarifa, kwa sababu sheria ya rushwa inamkamata mtoaji na mpokeaji, mtoaji na mpokeaji. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mtu mmoja ambaye yuko tayari kusema mimi naletewa rushwa lakini sikubaliani nayo. Kwa hiyo nini, kwa nini hakubaliani nao? Ni kwa sababu ameshapata elimu na kujua athari ambazo zinasababishwa kwenye mpira wa miguu kutokana na rushwa. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumekaa, bahati nzuri tumekuwa na TAKUKURU hawa muda mrefu, sio leo. Leo tumau juzi hiyo juu ya Tanga ni kwamba tulikuwa tunazindua, lakini tumeshafanya vikao vingi, tumekutana na wadau wengi wa mpira wa miguu, tumezungumza nao na mpaka tumejua hasa ni wapi tunakwenda kuanzia. Na wapi tunakwenda kuanzia ni kutoa hiyo elimu, watu wajue ili wawe na ujasiri huo wa kuripoti matukio yoyote. Na kimsingi kampeni itakapokuwa inaendelea, kama alivyosema mkurugenzi, ni endelevu, tutaona watu wanatakiwa wafanyeje kutoa taarifa, wanazitoaje. Yaani una hiari ya kutoa taarifa bila wewe mwenyewe kujulikana, kwa sababu taarifa zinaelekeza taasisi, zinaelekeza TFF katika kufanya nini? Kufanya uchunguzi na kubaini hivyo vitendo vya rushwa kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo ni kampeni ambayo sisi tunaifanya na tutahakikisha kwamba elimu inawafikia watu, watu wanapata ujasiri. Lakini kikubwa kama alivyosema mkurugenzi, tunawategemea sana vyombo vya habari kuwa sehemu ya hii kampeni. Nyinyi mkikaa kimya, kama alivyosema Nasra pale, ni kusikia tu mtu amekamatwa na rushwa, sasa nyinyi inakuwa ni news tip tukufuatilia. Lakini sana nyinyi muwe sehemu ya kutoa hiyo elimu kwamba watu wawe majasiri, watoe taarifa, mambo yafanyiwe kazi ili mchezo kweli uendelee kuwa wa kiungwana. Kwa hiyo ni eneo ambalo kusema kweli tutawaomba sana tushirikiane, na niongezee kabisa kwamba rasmi Jumamosi tutakuwa na bonanza maalum ambayo tumeandaa kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kuhusiana na jambo hili, na kuna timu ambazo zitashiriki, mtaona rasmi, lakini baadhi ya timu au timu nyingi tumeamua kushirikisha nyinyi wenyewe wanahabari. Kwa sababu nyinyi ni sehemu ya jamii, tunajua ni kioo cha jamii, mnahabarisha jamii, mna motivate jamii. Kwa hiyo mtakuwa sehemu ya hilo tamasha la Jumamosi kwenye uwanja wa Uhuru kuanzia asubuhi. Kwa hiyo tunaomba sana mjitokeze kwa wingi, mtoe taarifa, na zile timu zinazoshiriki kutoka kwenye vyombo vya habari tunawatarajia, of course mmeshathibitisha mtakuwepo, lakini tutakuwa na hiyo timu yenyewe ya TFF, timu ya TAKUKURU itakuwepo, timu ya wanahabari kwa maana online media, tunaona mnatoa mchango mkubwa sana katika kutoa taarifa, tutakuwa nayo, na timu nyingine kadhaa, tutakuwa na timu 6. Tuendelee kama kuna swali. Kuna eneo la mpira wa miguu na kuna eneo la TAKUKURU kwa mamlaka ya kiuchunguzi. Kwanza tukubaliane, sisi tumeingia huku haimaanishi kwamba zile kanuni za mpira wa miguu zina kitakachokuja kutusaidia baada ya kuingia kwenye ushirikiano na TAKUKURU kwamba tutashare uzoefu wa kwao katika kuchunguza na kubaini kwamba hii ni rushwa, kwa sababu sisi bado hatuna machinery za kusema tunachunguza direct, lakini kama tunavyosema siku zote kwamba ukihukumiwa kwenye mpira wa miguu haizuii sheria za nchi na wewe kukuhukumu, kwa sababu TAKUKURU wameeleza vizuri, wao Chombo cha kwao ambacho kinaweza kikampa mtu adhabu kwa mujibu wa sheria ni mahakama. Kwa hiyo wao wanachunguza, wanapeleka kesi mahakamani, mahakama inaitazama kama jinai, haitazami kama mpira wa miguu tunavyoutazama sisi. Kwa hiyo ni eneo ambalo kusema kweli hii ni kombo ambayo sisi itatusaidia kujua watashare na sisi mazingira ya rushwa yanakuwaje, unawezaje ukatafiti au ukachunguza ukajua hapa pana viashiria vya rushwa au pana rushwa kabisa. Lakini na wao vile vile sisi ameuliza vizuri Nasra pale kwamba na sisi kwamba tunapopeleka kule mashauri ya rushwa tunakuwa tunajua kwamba sasa hivi liko kwenye stage gani na kwa nini labda halijafika mpaka mahakamani. Hii yote ni kuonyesha kwamba tumeamua kushirikiana na chombo hiki ambacho kina mamlaka ya uchunguzi ili kuhakikisha kwamba hili swala linafika mwisho. Lakini bado msisitizo wetu ni ule ule kwamba ni lazima wadau washirikiane nasi katika kutoa taarifa, wawe tayari kuvolunteer, wawe na ujasiri huo. TAKUKURU wana utaratibu wao wa kumlinda mtoa taarifa, na sisi tumeingia kwenye sehemu hiyo hiyo ili kuhakikisha kampeni hii inakuwa endelevu, kwa sababu tunao mpango mkakati kwamba tunakwenda tunatoa hiyo awareness, tunafika mahali tunafanya tathmini, tunaona kama kuna mahali pamekwama, tunarekebisha mpango mkakati, tunarudi tena tunaendelea. Ndio maana hii shughuli itakuwa ni endelevu kuhakikisha kwamba tunafikia lile lengo ambalo tumejiwekea. Na lengo kuu.